Mtazamaji wa Wasafi Media, ni jana tu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu alitangaza kukamatwa kwa matapeli 16 ambao wamekuwa wakihusika katika utapeli wa viwanja, nyumba na mashamba. Wakazi mbalimbali wamefurika katika kituo hiki cha polisi watambua matapeli yao. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ni kitu gani haswa ambacho sasa kinaendelea baada ya matapeli 16 wa viwanja kukamatwa na jeshi la polisi, ambapo RPC ametoa wito wa wananchi na wakazi wa mji huu wa Morogoro kufika katika kituo hiki cha polisi kwa ajili ya kuwatambua matapeli hawa.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Mtakumbuka kwamba juzi tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2022 nilitoa taarifa kwamba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunawashikilia watuhumiwa 16 kwa kujihusisha na uuzaji wa viwanja, mashamba pamoja na nyumba kwa njia ya utapeli na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Nichukue pia fursa hii kuwataka wale wote ambao wametapeliwa wafike katika kituo chetu cha polisi cha Kati ili tuweze kuwasikiliza na tuweze kuchukua hatua kwa hawa wahalifu ambao kwa kweli wamekuwa ni kero kubwa kwa wananchi, na hatuwezi kukubali wananchi waendelee kunyanyasika, wananchi waendelee kudhulumiwa haki zao kwa sababu ya hawa watu wachache wanafanya ujanja ujanja tu, wanaishi kijanja kijanja kwa ajili ya kuwasumbua wananchi, vitendo ambavyo vinaweza kuashiria au kusababisha uvunjifu wa amani. Hawa matapeli hawa wanashirikiana na baadhi ya viongozi katika maeneo husika ambao sio waadilifu. Kwa hiyo kule tuna ngazi za kata, tuna ngazi ya vijiji, tuna ngazi za vitongoji mpaka na maeneo mengine, kama nilivyosema kwamba kuna watendaji hata wa idara za serikali, mamlaka na taasisi mbalimbali ambao pia wanahusika katika utapeli huu. Kwa hiyo wote tunafuatilia, wanatupa taarifa, tutakwenda hatua baada ya hatua. Mwitikio umekuwa ni mkubwa. Jana kwa sababu tulitangaza juzi, tulipata wananchi watatu ambao walikuja kutoa taarifa za kutapeliwa, lakini leo tarehe 27 mwezi huu wa pili 2022 wananchi wamezidi kujitokeza kama mnavyowaona hapa. Wote hawa ni wahanga katika kutapeliwa viwanja, mashamba pamoja na nyumba. Kwa hiyo leo wamejitokeza 17. Kwa hiyo ukichukua wale watatu wa jana na leo 17, jumla yao wanafikia 20.
Usumbufu ni mkubwa sana. Yaani huyu bwana Zebio anatunyima raha. Sio mimi tu, mimi ni mwakilishi na watu zaidi ya 100 wako huko nyuma yangu wana kilio juu ya huyu Zebio. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie, na tunashukuru tumekuja hapa polisi, tulivyoona matangazo kwenye TV, tumeona matangazo kwenye magazeti na magazeti tunatembea nayo. Yaani tumekuwa kama vichaa. Kila unakopita watoto wanaweza kujua mama amerudi sokoni, wakupokee begi, wanapokea makaratasi. Mama, mbona hamna hata pipi? Mwanangu nimetoka polisi. Mwanangu nimetoka mahakamani. Kwa kweli tunateseka kiasi kubwa sana. Tunaomba serikali itusaidie. Morogoro, matapeli wa nyumba na viwanja imekuwa ni kero, watu hatuna raha, hatulali.
Kundi hili lilianza likiwa na udogo, lakini sasa kwa jinsi hali ilivyo limeendelea kuwa kubwa sana. Lina mtandao mpana sana ambao unahusisha maeneo mengi. Wao wenyewe kama matapeli, lakini pia wanatumia ofisi za serikali na taasisi mbalimbali kuendelea kuhujumu haki za watu. Sasa ombi letu kwa serikali, kwa sababu tumejitokeza kusema, wao sasa wasimame kulifanyia kazi jambo hili, kwa sababu limeathiri watu wengi sana. Kuna wajane, kuna watoto yatima, kuna wazee wameathiriwa sana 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 na utapeli huo. Kwa hiyo nguvu ya serikali tunaamini ni kubwa, haijawahi kushindwa na haitashindwa. Tunaamini kabisa kwamba watalishughulikia hilo ili mafanikio na watu wapate haki zao.